Umekuwa ni mtu ambaye unafahamu sana, lakini pia umesoma vitu vingi sana kuhusiana na majini. Nataka tuanzie hapa, yapi ni majini ambayo mazuri, lakini pia ni majini ambayo mabaya, ambayo wewe kama wewe unaweza kayakemea kwamba haya hutakiwi kabisa kuyafuata?
Majini kwanza ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na wanaishi duniani hapa katika ardhi hii kama wanavyoishi binadamu. Kujua kwamba hawa ni wazuri na hawa ni wabaya, sharti la mbaya au mzuri utamjua kwa matendo yake. Jini yoyote mbaya ni yule ambaye anafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, na jini mzuri ni yule ambaye anafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaruhusu. Kwa hiyo uwepo wa jini mbaya au jini mzuri utaujua kutokana na matunda ya maisha yake ya kila siku, kama ambavyo jini anatakiwa kuishi.
Unahisi kwa nini wanakuataki kwamba Dr. Sule unamiliki majini? Shida ni nini?
Elimu ndogo.
Elimu ndogo.
Watu wengi wana elimu ndogo juu ya majini, na kuna watu wanahisi kuwa karibu na jini ni ushirikina, jambo ambalo si sahihi. Sio kila jini kuishi naye karibu ni ushirikina. Jini unaweza ukaishi naye, lakini kuna taratibu na aina ya jini, kwa sababu hakuna mwanadamu anaishi duniani bila jini, hayupo. Kila mtu ana jini anaishi naye kwa ukaribu wake. Tunachotofautiana sisi wanatuona sisi hatuwaone majini, na lau tungejua kwamba majini tunaishi nao karibu na tunafanya nao mengi, wala haingekuwa shida. Wako mashetani wanaishi na sisi, kila tunachokula na wao wanakula. Na ndio maana Mtume sasa akafundisha wakati wa kula useme bismillahi arrahmani arrahim au bismillahi. Kwa nini? Kwa sababu bismillahi moja, kula unachokula wewe, asije ukanywa maji unayokunywa wewe, kwa sababu shetani anaweza kula chakula chako akakitoa baraka, anaweza kunywa maji yako akayatoa baraka. Ukisema maneno haya bismillah, unazuia yeye kunywa, unazuia yeye kula. Kwa hiyo majini wapo duniani hapa wanaishi. Sasa mtu akisema Dr. Sule anaishi na majini, nani haishi na majini? Hakuna. Lakini unaposema unaishi na majini unalenga nini? Unalenga kunitukana? Unalenga kusema ukweli? Mimi naishi life yangu ya kawaida, sijawahi kuonyesha mtu nina chumba kuna majini nimewafuga. Ila mimi na uwezo wa kufanya kazi za dua na tukawatumia majini wakafanya kazi. Kwa sababu jini anaweza kutumwa kazi na akafanya. Hakuna kibarua na mfanyakazi mzuri duniani kama jini. Yaani jini ni zaidi ya roboti.
Na anatumia.
Si mzungu katengeneza roboti? Sasa sistimu yote iliyopo kwenye roboti ndio jini alivyotengenezwa. Yaani mzungu kaiba teknolojia kwa Mungu kwa kumtengeneza roboti kupitia jini. Jini anaweza kufundishwa akafanya chochote. Jini anaweza kufanyishwa kazi yoyote. Yoyote anaweza.
Na jini anaweza kukupa utajiri zaidi.
Anaweza kuongeza kukupa utajiri, inawezekana.
Anautoa wapi?
Mali zinamilikiwa na binadamu na majini. Viumbe wawili ndio wanamiliki mali dunia nzima hii. Alafu maeneo yanayokaa majini ndio zina mali nyingi kuliko tunaokaa binadamu. Kwa sababu majini wanaishi kwenye chini ya mawe, milimani. Na milimani ndio zinakokaa madini na vito vya namna mbalimbali. Kwa hiyo majumbani mwao ndio kwenye hizo asili za mali. Majini wanakaa chini ya bahari ambako pia kuna masamaki wakubwa, kuna madini ya aina mbalimbali, na huko ndo nyumbani kwa majini. Kwa hiyo unaposema jini anapata wapi mali, jibu ni kwamba yeye mwenyewe katika maeneo yake ndo mali zipo. Na ndio maana ukimtumia jini unaweza ukafanikiwa, ima jini mbaya au jini mzuri. Tunasema Freemason wanatoa mali, hawatoi wao. Freemason ni nguvu ya majini wachafu inayosaidia kutafuta mali. Sasa unaweza kuchagua majini wazuri au majini wabaya, uwe na mali ya haramu au mali ya halali.
Utofauti wake ni upi? Majini wazuri na majini mabaya.
Majini mabaya ni wale ambao wanaishi kwa kumuasi Mwenyezi Mungu. Hata mambo yao yanatokana na kumuasi Mwenyezi Mungu. Hata anapotaka kufanya makubaliano na wewe, basi zile sadaka zake zinakuwa za kumkorofisha Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, watu wanaloga. Watu wanaloga. Lakini huwezi kuloga bila jini. Yaani huwezi kuwa mchawi bila jini. Kuna watu Nataka nitoe mfano kidogo mgumu kidogo, lakini wacha nitoe.
Sawa.
Labda wewe umemdhulumu mtu, yani umedhulumiwa, afu umekwenda kwa mganga au mtaalamu wa tiba, mshirikina lakini mchawi, ukamwambia mimi bwana fulani kanidhulumu, ima pesa au mke wako na kadhalika. Fika pale bwana akwambia nani anaitwa? Aitwa fulani. Anaitwa fulani eh. Anaandika jina. Mamake unamjua? Sasa sijui jina yake, namjua tu anaitwa fulani. Akwambia nenda kaniletee msumari wa boti. Boti unajua? Mashua hizi unazijua? Kuna misumari mirefu ya kuunganishia mashua ile. Ambia leta kaniletee ule msumari. Unaletwa msumari ambao ushaingia kwenye boti alafu ukachakaa ukatolewa. Inauzwa. Yaani usione kule feri unakwenda kuna misumari ya boti inauzwa kizembezembe, ina kazi.
Yaani ushatumika afu unauzwa tena.
Misumari ya boti. Kishaletwa ule msumari wa boti, yule bwana anachofanya anatengeneza talasimu. Yaani anaandika picha, mchoro wa mtu. Mshirikina huyo anaandika mchoro wa picha ya mtu. Kichwa, macho, pua, masikio, miguu, mikono, sawa? Alafu ile tarasimu inazungushiwa maneno ya Kiarabu, sio Qur'ani.
Ya Kiarabu.
Ni maneno ya Kiarabu ambayo kwa Kiswahili ni manuizi, kwamba fulani bini fulani na kutuma kwa fulani bini fulani, nataka muda fulani umuendee ukamfanye kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Yale maandishi yanaandikwa kumzunguka yule picha, sawa? Alafu unatafutwa muda ambao yule anayekusudiwa atakuwa dhaifu, kwa sababu kuna muda mtu anakuwa strong kwa sababu nyota inamlinda. Kuna wakati anakuwa dhaifu katika hesabu za namba za nyota, anakuwa yuko dhaifu, mwepesi. Sasa yule mshirikina anaenda anachukua ule msumari, anaibandika ile karatasi labda katika gogo au katika kitu au chini ya ardhi, alafu anachukua ule msumari anatoboa katikati, ima kichwani au tumboni, sawa? Alafu anagonga ule msumari huku anatiania, anautumbukiza chini ya nini? Chini ya ardhi au chini ya mti. Kile kitendo cha yeye kunuiza na kuutoboa ule msumari mpaka ukapenya katika ile karatasi, ukifika mwisho tu, huku mgonjwa anaumwa kichwa na msumari ukifika mwisho na mgonjwa ameshakufa. Maanake huo ni uchawi.
Na jini kashatumika.
Sasa nani katumika kwenda kumfanya yule mtu asikie maumivu ya kichwa mpaka afe? Ile tarasimu inatumikiwa na jini. Kunakuwa na jini mchafu anaitumikia ile tarasimu, ndio anayabeba yale manuidhi na kuyabadili kuwa nini? Kuwa maradhi. Anayapeleka kwa yule amuhusika, anapigwa, ndo asikia mtu dakika mbili tu kasikia kichwa, mara kalala, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uchawi huu unatumika na majini, kwa sababu ile karatasi na msumari usingemuua mtu, lakini kuna jini katumwa atumikie yale maneno, akafanya nini? Akafanye mauaji. Kwa hiyo badala wewe kuwa unatumbukiza hapa ule msumari na unatoboa ile karatasi, ile jini naye anatumkiwa msumari katika misumari ya kijini, anaenda kumpiga yule mtu kichwani. Akimpiga yasikia kichwa kichwa kichwa, anakata roho, anakufa.